Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Vile unafaa kudara makende, sababu watu wengi ama wanadada wengi hawaelewi vile wanafaa kuchezea zile balls. Wengi mnauliza ni sehemu gani ambayo iko sensitive kwa mwanaume, ni sehemu gani iko sensitive ambayo ninaweza cheza nayo kwa mwanaume ndiposa aweze kufurahia ama aweze kupata ile raha ya kuchapana kuni. Na kama utaweza dara hizi balls zake vizuri, kama utaweza kuchezea hizi balls zake vizuri, kuni itasimama ile design haujawahi witness, ile design haujawahi expect kuwa kuni yake inaweza ikasimama hivyo. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jambo la kwanza ambalo unafaa kujua wewe kama mwanaume, usafi ni kitu ya maana. Usafi ni kitu ya maana. La pili, mwanadada, mwanaume akiwa amelala pale, amelalisha mgongo, unataka kumdara balls zake, kitu ya kwanza jaribu uweze kumfanyia usafi wa kumnyoa. Jifunze kunyoa mtu wako, angalia zile balls, shika ile kuni, ukinyoa vizuri, ukizitazama. La tatu, my sister, kata kucha kama uko na kucha ndefu, sababu hizo kucha usipokuwa makini zitakuwa turn off, lakini itategemea vile wewe na hizo kucha zako utamgusa. Lakini mtu kama mimi I can assure you, ukinigusa na hizo kucha na uniguse tu mara moja kwa njia ambayo haistahili, ndio hivyo, sababu ile balls ndio transformer ya kuni, ile balls ndio transformer kwa akili. Ikisha sense huku chini kuwa kuna shida, akili ina switch off, na hii ndio main center ya everything kwa mwili ya binadamu. Make sure mkono zako ziko soft kama mkono wa mtoto, sababu pale ile place ni place ambayo iko sensitive na inataka mkono ambayo iko sensitive, inataka mtu ambaye ako sensitive na anajali hisia za mwenzake. So akiwa amelala hivyo, amelala ameangalisha juu, amefungua miguu, umemwekea pillow pale, anakaa ni kama ameinuka kidogo, unaanza na kumkiss, unamkiss pole pole, unamlamba kwa mdomo, unacheza na sikio lake, hizi vidole zako unacheza na zile ball, zile nipples zake, unacheza na nipples, unamkiss, ile kukiss kile kwa juu juu, kwa juu juu, yani kuweza kumpatia tamaa ya kutaka kugo deep, lakini hauendi deep, unamlamba tu hizo lips, unamlamba, unamuingiza ulimi, unamtoa, unamnyonya masikio, unakuja unateremka, alafu unaweka mdomo wako pale kwa zile nipples zake, unamumunya nipples, unamumunya nipples, na mkono yako unachezesha pale kwa ile tumbo yake, ukitembea polepole, ukiteremka polepole, alafu unakuja unashika ile kuni yake, unafanya ni kama unataka ni kama unaimassage kidogo, unacheza na ile kichwa, ile tip, kama unaimassage polepole polepole, una massage vizuri, una massage vizuri. Ikiwezekana ukuwe na kitu kama lubrication kwa mkono yako, usikuwe rough. Sasa ndio unachezea ile kichwa ya kuni, kuni yake, kichwa, kuni, na huku mdomo wako uko pale kwa ile nipple yake, unateremka polepole, unafika kwa zile balls. Ukishafika kwa zile balls unagusa tu, unapitisha tu mkono tu polepole, unapitisha tu mkono polepole, ukigusa, ukiteremka, kama unateremka, unagusa, unateremka, unateremka huko kwa mkundu hivyo, usiguse mkundu, unakuja pale kwa ile lining yenye iko katikati ya balls na mkundu, unaigusa pole pole, be gentle. Ndio maana nimesema kucha zako zikiwa ni ndefu itakuwa turn off because this place is very sensitive, na akisense kucha switch off. So una Pole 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 pole, alafu narudi hivi kwa balls. Unajua ukigusa hivi pole pole kwa zile balls inamteremshia, inapeleka sense, inapeleka ile sensitivity, ina drive kwa kichwa na pia ina drive pale kwa ile kuni. Kwa hii kuni yake kuna mshipa uko hapa nyuma. So wakati unacheza na hizi balls na pale katikati ya makende na mkundu hapo hivyo, inafanya yani inamfanya ni kama anasikia ni kama anataka kumwaga. Ina transport ile sense, ile ni kama ni sperms inakuja inaingia kwa ile kuni. Sasa kuni inabaki, the more unadara unaona inakuwa tik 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 tik, Sababu blood flow inazidi, Pressure inazidi kwa ile kuni. So unaendelea kucheza na zile balls, ukizigusagusa polepole, unazigusa unazigusa, unakuja unashika kuni unacheza nayo, ni kama unaifanyia massage, ni kama unaifanyia ni kama unataka kummasturbate kidogo, Unacheza na hizi balls, unakuja unaigusagusa balls pale kwa ile lining ya pale katikati ya mkundu hapo hivyo, karibu na mkundu, unacheza nayo vizuri tu taratibu. Huku naye mdomo wako unacheza na zile nipples zake, unagusa nipple moja hiki, unanyonya hii ingine, unacheza kwa hii ingine, unacheza kwa hii ingine kitaratibu. Be a smart woman, be gentle, Be smooth. Yani kila kitu kwako kinakuwa kiko smooth. Mwanaume anasikia mzuri, na the more unacheza hivyo, ukicheza cheza na hizo balls, ukicheza na hii hapo katikati ya lining, ukicheza na hii kuni, mwanaume anaweza akamwaga. Itategemea na yule mwanaume ambaye unacheza naye. Kuna wale wenye wako wale wa 2 minutes, wale wenye wako very sensitive. Hivyo tu vile unamchezea ukinyonya ile zile nini, ile nipples zake, sababu ukicheza na hii nipples inateremsha nini sensitivity pale kwa ile kuni yake, na wakati unacheza na ile kuni na zile balls itamfanya zile sperms zitoke sababu ya ile raha ambayo anahisi. Na hivyo ndio vile unafaa kucheza na zile balls. Nitarudia mara ingine, kama una kucha ndefu, jua vile utacheza na hizo balls, sababu mtu kama mimi nikisense zile kucha zinataka kunifanya mambo pale, nita switch off, na nikiswitch off utaona kuni nde imelala na utaanza kushangaa, kwani huyu mwanaume shida yake ni nini? Si ati shida yake ni nini, ni vile wewe hautambui kuwa zile kucha si za watu wote, sio za kila mtu. So ukiwa unacheza zile nipples, unacheza na balls, zile balls nimekuambia unazi pole pole tu, unazigusa tu pole pole, hata wakati unazigusa hivi kuna kadigidigi fulani, mimi nasikia tu poa. Huku nakugusagusa kichwa na kugusa masikio, nasikia ile raha huku, nasikia ni kama nataka kumwaga ukifanya fanya hivi, unacheza na zile nipples, nasikia fiti, unaelewa? Hii game inafaa tu ni raha, isikuwe ni mahali penye kusikuwe hata na kitu kidogo yenye inafanya ndo na switch off, ati inani turn off. Si inafaa ni kuwe tu niko tu in the mood, in the mood, in the mood from A to Z, ni utamu tu. Ah baby, ah, I feel good. Ah, right there. Ah, I'm coming. Ah, oh. Unamwaga kwa ile raha ambayo unapatiwa, yaani kufanyiwa tu romancing, kuchezea tu zile balls, kuchezea zile nipples, inampandisha ile morali, inapandisha ile nyege. Yaani unaona tu jamaa unacheza na balls tu kidogo, raha, wow, amerusha kwa ajili ya kukua smart girl, kwa ajili ya kukua mtu msensitive, mtu sijui nitakuelezeaje, lakini go and try it. Hata kama uko na mafuta, paka kwa mkono kidogo, ndio ifanye mkono yako ikuwe na utelezi kidogo, unagusa tu. Natamani ingekuwa ni mimi. Oh, raha iliyoje! Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?